Vyombo vya ulinzi vimefanya kazi kwa weledi. Kama sio wao, sisi tusingekuwa hapa. Wallahi na hapa na Mungu tusaidie. Kama sio viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama kusimama vizuri kwenye nafasi zao, wakawapanga wapiganaji wao wakaingia barabarani kututuliza, hii nchi ilikuwa imekwenda. Tuache yale mambo ya ushabiki. Kwa sisi tunayo sababu ya msingi, na nitawashawishi sana maaskofu, wachungaji na mashehe, kila tunapokwenda katika nyumba za ibada tuiombee Tanzania amani na tumwombee Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu na Makamu wa Rais. Hapa hatujadili imani ya mtu. Imani yako kanisani, yangu msikitini, hapa ni nchi. Na mimi nikikutana na askofu au mchungaji lazima nimpe heshima, kwa sababu huyu ni sehemu ya amani, anamiliki watu. Shehe anamiliki watu, mchungaji, nyinyi wachungaji mnamiliki watu mnafanya kazi kubwa nchi hii. Sasa mtu anataka eti wachungaji wote na maskofu wawe wachungaji waluwalu, kazi yao makanisani ni kutukana serikali. Hawa ni viongozi wa kidini bwana, wanajiheshimu. Yesu anasema ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari mpeni Kaisari. Sasa hawa wanafanya kazi ya Mungu, hawamtumikii Kaisari. Wachungaji mnafanya kazi ya Mungu, hamumtumikii Kaisari. Na tukimaliza nitaomba kamera zielekee nyuma, dunia ione jopo la wachungaji walioko katika eneo hili, kwa sababu watu watasema mbona tukuona wachungaji, labda walikuwa wanasimuliana wanajifariji wao kwa wao. Si ndio maneno ya watu wahuni bwana, kwamba tunafarijiana sisi kwa sisi, ili iwe nini sasa?